Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela leo Septemba 13 mwaka 2023, mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Hassan Masala amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makala miundombinu ya shule za msingi na shule za awali, ambapo tukio hili limefanyika katika moja ya shule hizo. Nazungumzia shule ya msingi Butega ambayo ndiyo tukio hilo limefanyika. Mimi naitwa Abdushakur Mrisho na hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tufuatilie kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Halmashauri ya Manispaa Ilemela ni miongoni mwa halmashauri zilizoidhinishiwa fedha za utekelezaji wa mradi wa BOOST katika kipindi cha mwaka wa fedha 22/23, ambapo halmashauri ya Manispaa Ilemela ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1,574 milioni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizo zilielekezwa kwa ajili ya uanzishaji wa shule mbili mpya za msingi katika kata ya Kahama na Buswelu zenye mikondo miwili, ambapo kila shule imegharimu shilingi 540 milioni na laki tatu.
Leo Ilemela mmesikia taarifa kupitia mradi wa Boost mmepata bilioni 1 milioni 500. Nimekabidhiwa madarasa 54, majengo ya utawala, madawati zaidi ya 1000, shule ya chekechea. Sio hizo tu, kwa maana mkoa wa Mwanza kupitia mradi wa Boost bilioni 12 zimetolewa katika halmashauri zote. Yaani wakati mwingine mpaka unachanganyikiwa hizi hela ni za wapi? Maana hata majina SEQUIP, Boost, nani UVIKO, yaani mapesa tu yanakuja. Hili inaenda kuboresha sekondari, hii inaenda kuboresha elimu ya msingi, hii inaenda kufanya hivi. Juzi hapa kaleta hela kwa ajili ya high school tu kufanya maboresho na kujenga shule kubwa ya kidato cha 5 na 6 katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, na imekamilika na wameanza shule. Kwa hiyo msiwafiche watoto hawa, miundombinu ipo ya kutosha, wapate haki yao ya elimu. Na nyinyi wazazi, nimeongelea habari ya chakula, utoro, kila kitu. Nataka niwaambie, hakuna urithi mzuri utakaompa mtoto wako kama elimu. Hata kwenye vitabu imeelezwa, zingatia sana kitu elimu. Usimtupe mtu anaitwa elimu.
Tumekubaliana sisi kama wilaya ifikapo wiki ijayo shule zitakapokuwa zimefunguliwa madarasa haya 54 yaanze kutumika rasmi.
Mimi ni kinara wa habari, burudani na elimu. Naitwa Yuboxtv.